Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
ABIKUBANGA, mimi nataka turudi hapa. Kuna moja ya jambo ambalo umeligusia hapo, napenda tulizungumzie, au sio? Moja ya video ambayo imetrend sana kuna mitandao ya kijamii hapo jana ni Harmonize ameonekana huko na mzigo bonge la kalio Posh Queen. Ni kama design fulani hivi anamkomoa jamaa yake Seven, na ukiingia Insta story kwake kule Harmonize aliongeaga kwamba hawezi kumkomoa kwa sababu anaheshimu masuala ya familia, lakini ameenda ndivyo sivyo, anashika kiuno pale cha Posh Queen. Tabia ambayo anaionyesha Harmonize kuonesha wazi sasa kwamba Seven napita na mamsi wako wa zamani. Hii unaizungumziaje?
Hata mtu mmoja anayekubali, yani ambaye ana uhakika kwamba Posh Queen alikuwa ni demu wa Seven, na kama kuna evidence yoyote iletwe. Posh Queen alikuwa anampenda nani, Seven alikuwa anampenda Posh Queen, lakini hakuwa demu wake. Bro, wewe umeshakuona Posh Queen anampost Seven?
Kwani ABIKUBANGA kwa kuna mahusiano mpaka mwanamke akuposti?
Yes. Yaani haiwezekani wewe ni mtu wa media na mimi ni mtu wa media, wote tupo kwenye entertainment, alafu mimi na wewe tunapendana, alafu usiniposti. Kama light kama wewe upo kwenye entertainment, mimi sipo kwenye entertainment. Inawezekana kama mmoja apende mambo ya kuonekana kwenye vyombo vya habari. Lakini kama wote tupo kwenye entertainment, ni lazima uniposti bro.
Labda sasa ndo Seven ndo alikuwa hapendi kuonekana huko.
Seven wakati ndio alishatengeneza t-shirt za Posh Queen bro, sisi tumeposti. Ametengeneza t-shirt kabisa, amechora, ameweka picha hapa nani hapa ya Posh Queen. Umeshanielewa? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uhakika kwamba Seven alikuwa demu wake Posh Queen.
Okay, tuchukulie sasa Seven pamoja na Posh Queen hawakuwahi kudeti. ABIKUBANGA huko na mshikaji wako anakuelezea kabisa kwamba anampenda manze fulani, na wewe unathibitisha na unaona dalili kwamba mwanangu anamzimikia yule mams, au sio? Wewe unaweza kumtokea yule mams ukawa naye.
Kwanza inategemea wewe mshikaji wangu, tupo kwenye ushikaji tunafanya kazi gani? Katika mtu ambaye nimemdharau ni Seven. Kwa sababu Seven Konde ni mwanae. Seven anapata hela kupitia Konde. Anafanya kazi kwa Konde. Umeshanielewa? Kama unashindwa kumbrand msanii wako ili apate hela, muendelee kuishi, maana yake wewe una akili au una akili? Kwa sababu Seven anachotaka kufanya pale ni kumute kwamba mimi demu sawa, awe demu wangu asiwe demu wangu, nampenda simpendi, lakini boss tayari anamtaka na boss anataka kufanya naye kitu. Hicho kitu anachokifanya ni kwa ajili ya kubrand biashara yetu. Kwa nini? Nianze kwenda chokochoko, nianze kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Umeshanielewa? Hata kule upande wa pili Sadala ashatembea na mademu akina Mozi, akina nani, akina nani, mimi nina uhakika huo.
Hivi kwa nini watu wa Konde?
Na ni vitu vya kawaida tu.
Hivi kwa nini watu wa Konde, Konde maybe labda akikosea akizingua, mnapima mzani kwamba mbona hata Sadala anafanya hivi?
Nimekutolea mfano tu, sio kwamba labda sio Sadala tu, yani nimekutolea mfano kwa sababu Sadala si mtu maarufu na yeye anajulikana. Sasa nitakutolea mfano, basi Hamisi anafanya hivyo. Unamjua Hamisi gani? Hey, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Ina maana Seven anataka appreciate tu kwamba bwana huyu ni msanii wangu mimi na mbrand msanii wangu, anampenda huyu mwanamke, anataka kufanya naye kitu, acha mimi nikae pembeni. Basi ni vitu vya kawaida tu. Kina Lukamba, kina Ken huko mpaka wamekimbia, kina na watu washabutuliwa butuliwa sana bro. Ni vitu vya kawaida tu kwenye entertainment hivyo.
Kwa mwenye kisu siku zote ndo anakula nyama.
Anakula nyama. Na kama huwezi kufanya hivyo maana yake wewe ndio umtakii mema yule kwa. Yaani kama wewe unakataa gashi yako asiburuzwe na yule wakati hiyo sio gashi yako official, maana yake wewe umpendi yule mtu wako ulikuwa naye. Kama unapenda maendeleo yake, unapenda aendelee kuwa mbali, asiwe na stress, mpe.
Kwa upande wako wewe ABIKUBANGA, akitokea msela ambaye ana mawe akamchukua manzi ambaye wewe ulikuwa unamuelewa, ulikuwa unapambania uweze kumpata, wewe unabariki tu fresh.
Sio msela. Akitokea mtu ambaye mimi namu-appreciate na muadmire kama alivyokuwa Konde. Konde anamtaka gashi yangu mimi ambaye sijamuoa, sina sijajenga familia naye, kwetu hawamjui, kwao hawanijui. Anaambia bana mimi gashi yako umekuja naye kwenye party, lakini mimi nimemuelewa sana Kubanga mwanangu, tunafanyaje? Naambia chukua namba za simu hizi hapa ndi na nakuletea mwenyewe chumbani.
Okay. Sasa ABIKUBANGA, lakini kuna kodi zile za mtaa. Mshikaji ambaye anapola wenzake mademu waga tunamuita snitch. Hauoni hiki mtaa Harmonize inaweza kumharibia hata rafiki zake wa karibu akaona kwamba jamaa sio, yani ukishaenda na demu mwenye mzigo pale nini Konde Village lazima akupole.
Sio lazima akupole bana, demu ambaye anampenda. Kuna watu wangapi wanaenda na mademu pale Konde Village na wapoli mzee? Yeye atagonga mademu wote, ataweza wapi? Tukisema tumpe mademu wote ataweza kuwagonga wapi? Hawezi, umeshanaelewa. Na anagonga mademu ambao kidogo wana status, sio demu ni demu tu, umeshanaelewa. Mbona watu wanaenda na mademu zao hapo wana enjoy fresh na wanaondoka hamna tatizo lolote. Umeshanaelewa. Seven tukataka mambo yawe makubwa basi.
Tuachane na Seven, au sio? Tuzungumzie hili jambo kiuhalisia. Wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na watu wa Konde. Mara nyingi pale umeniambia kwamba unatimba Konde Village, au sio? Hiki kinachoendelea, kuna uhakika kwamba kweli Harmonize ana date na Posh Queen ama ni masuala ya kazi kwamba baadaye tunakuja kutegemea kazi, kwa sababu pia Posh Queen ni video vixen?
100%. Anatoka naye bana, kazi gani umeshika kiuno vile bana? Anatoka naye. Yani huo ni ukweli kabisa.
Kwa ile Insta story jamaa kwamba mimi siwezi kutoka na Posh, ni familia na mheshimu sana Seven, jamaa alikuwa anajinongoneza tu.
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Anatoka naye babu, mimi ndo nisikize, mimi ndo nakwambia. Ni demu wake kuanzia sasa hivi. Huwezi kufanya kiki ya vile bro, unaenda kuposti. Kwa nini Insta stories ilikuwa inatosha peke yake kutujulisha kama nyinyi mna date, lakini ameweka mpaka front page, ametagi. Bro, sio shughuli ndogo hiyo. Muda wote wapo kwenye range, naona wameposti wapo kwenye range wanazunguka usiku nightmare baada ya kutoka yacht. Unafikiri kuna kitu gani kinaendelea? Na nakwambia safari moja huanzisha nyingine.
Na watu wanazungumza kwamba Posh Queen ni zaidi ya Kajala, kwa sababu pale bila dola 10,000 pale kwa Posh Queen kwa mwezi huwezi kuishi. Naona kama jamaa ndo kibunda kinaenda kuisha hivi.
Hapana, sasa kibunda kinaisha kwa Safari Lager bro. Safari Lager itaweza kumaliza kibunda? Haiwezekani bro, haiwezekani. Ingekuwa anakunywa vitu ambavyo kidogo sisi tulikuwa tunamuona bana huyo Kajala ambao unamsema bana matumizi yake ilikuwa tunayaona bana. Posh Queen ana matumizi gani?
Wewe Posh Queen kuonekana na local bia ile pale kwamba matumizi sio sana.
Ndio anachomaanisha pale, kwa nafikiri anachomaanisha pale ni nini? Kwamba mimi nitakuwa naye huyu jamaa kwenye mazingira yoyote. Ndio anachokimaanisha pale. Kwamba nitakuwa naye jamaa kwenye mazingira yoyote, kama itakuwa mwendo wa safari tutakunywa safari, kama itakuwa mwendo wa gongo tutakunywa gongo. Hennessy itapatikana inshallah. Mungu ni mwema. Yeah.
Okay, tuzungumze kiuhalisia ili hapo, turudi kidogo hapa kwa Seven. Kwa taarifa ambazo uko nazo Habi, Seven pale kilichomtoa ni kwamba mkataba uliisha ama baada ya kuona kwamba sasa mshikaji ameamua kuchukua manzi ambaye yeye alikuwa anamwaminia?
Seven hajatolewa pale, Seven kajitoa mwenyewe. Hakuna mtu mwenye nguvu ya kumtoa Seven pale. Seven pale ana mizizi, ana mashina. Seven tuko naye miaka mingi, toka dogo yuko WCB mpaka anajichomoa mpaka leo. Kwa Seven ni mtoto wa karibu kabisa, ana mashina pale, ana mizizi. Kwa hiyo Seven amejitoa mwenyewe, hakuna mtu wa kumwambia Seven eti toka. Hakuna. Hata Konde mwenyewe ni mwanae sana Seven, hawezi kumwambia hivyo. Seven kajitoa mwenyewe, kaenda kwenye bao yake pale, kaenda kufuta na nini, kaamua kujengua, kakaa pembeni, kisa mapenzi.
Nataka nirudi kwako Habi Kubanga, katika uhalisia wako wewe, au sio? Wewe unatanguliza kazi mbele ama hisia za kimapenzi? Kwa sababu Harmonize angeamua kutanguliza kazi mbele, angeamua tu kupona ili jambo lingeisha, asingetoka na Posh Queen, ingekuwa kiroho safi na Seven. Kwa upande wako unatanguliza kazi ama mapenzi mbele?
Haliwezi kuisha, tunatanguliza vitu vyote, kazi na mapenzi vinaenda kwa pamoja vivup, kwa sababu hivyo vitu vinategemeana. Wewe ni sasa hivi tunaongea, wewe ni ametrend. Sasa angetrend saa ngapi bro? Tungemuongelea saa ngapi? Wewe ungenifuata huku kuja kuongelea hizo issue. Umeshanielewa? Kwa hiyo kazi na mapenzi ni vitu ambavyo vinashabihiana.
Habi Kubanga, mbona una roho mbaya sana hata kumtetea Seven kwamba mshikaji amefanyiwa kitu roho mbaya pale?
Mimi sioni kama roho mbaya, mimi naamini Seven ni mtu wa entertainment siku nyingi, umeshanielewa? Amekaa kwenye game miaka mingi, anashangaa hiki kitu kinamletea, yani mimi naamini ameshapitia vitu vingi sana. Umeshanielewa? Alafu unakuja kufeli kwenye kitu hiki. Yaani namshangaa, yeye ni mtu wa entertainment. Mimi mwenyewe kwenye entertainment naona hivi vitu vya kawaida tu. Unaweza ukaenda na video queen kwenye location. Boss akapita naye, director akapita naye, mshika kamera akapita naye, sijui nani, kila mtu akapita naye video vixen. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwenye entertainment bro. Yaani ni vitu vya kawaida kabisa, havitishi. Na wewe unamshangaa DJ7 ameshtukaje mzee? Unashtuka kwa tukio dogo kama hili?
Tumalizie kwa hili hapa Habi Kubanga, neno lako la mwisho kwa DJ7 kutokana na kile ambacho ameongea jana kwamba mnapomuona nani Posh yuko na jamaa msinitagi tagi, kuna hizo mambo, endeleeni na mambo zenu, msinitagi tagi mimi kuna picha ambazo sihusiki. Neno lako la mwisho kwa mshikaji.
Kwa nini useme tusikutagi? Kwa nini tusikutagi? Kama umia ufanye chochote, achana nazo, ulikuwa ni tag ni nini? Si unazipita tu. Kwa hiyo mpaka unaongea maana yake unataka na wewe uendelee kuongelewa. Yaani unaendelea kutengeneza story, story iendelee kukua. Lakini kama hutaki story iendelee kukua, una block tu.
Au sio?
Au unaachana kwanza na Insta kwa muda. Papa papa una block. Unakausha. Ina mpaka unaongea, mnanitag na mimi, mnafanya na hivi, mnataka story ziendelee kuwepo. Na story hatuwezi kuacha kukutagi bro. Tutakutagi mpaka mwisho.
Kila jamaa akionekana yuko na mams mnamtag.
Tunakutagi mpaka mwisho, yani mpaka unyooke. Mpaka uchukulie simple tu kwamba bana vitu vya kawaida.
Shukrani sana kwa time yako mzee.
Haina noma mwanangu Mpalla. Unyama sana.